Salimia mwingine muulize, umeelewa ya kwamba si nguvu yako? Yesu ni mwema. Niruhusu tuzungumzie nguvu ya agano kwa muda mchache, halafu tuombe. Mama Rina, Mungu akubariki kwa kutuhubiria Jumapili iliyopita, na wamama wote Mungu awabariki kwa kutuongoza katika ibada ya Jumapili iliyopita. Munisaidie kwa upamoja tupigie wamama makofi mazuri katika jina la Yesu. Wapigie makofi mazuri, makofi ambayo haina unafiki na haina ukora. Mungu awabariki sana wamama na Mungu awatende mema sana wamama kwa kutuongoza katika ibada ya Jumapili. Ilikuwa ibada ya baraka, ilikuwa ibada ya utukufu. Lakini pia tunashukuru waimbaji wetu jinsi ambavyo mnaendelea kumtumikia Mungu kwa ujasiri tena kwa nguvu nyingi. May the Lord bless you. Nisaidie tu appreciate kwa makofi mazuri waimbaji jinsi ambavyo mnaendelea kutuongoza na kumtumikia Mungu kwa nguvu na kwa gharama kubwa. Lakini pia tunashukuru viongozi wa kanisa hili kwa neema ambayo Mungu amewapa ya kuendelea kutuongoza vizuri. Simu nisaidie tuwapigie makofi mazuri sana katika jina la Yesu. Lakini ya mwisho mniruhusu tu appreciate wazee. Tumekuwa na mkesha Friday ya wazee, na ilikuwa mkesha very powerful. Mara ambapo niliona wazee wakiomba, hapana ile yenye anainama, hapana. Tuliomba 1 hour and a half non stop. Wapigie makofi mazuri hao wazee, wapigie makofi mazuri katika jina la Yesu. Tuliomba lisali moja na nusu bila kukatishwa, na mzee unaona anaomba tena kwa nguvu. Nilikuwa nashangaa Pastor Furaha anagonga ukuta anarudi, anagonga ukuta anarudi, na ile sauti yake ni mnajua, yaani kulichacha mahali hapa, ungefikiria kwamba ni mkutano ya malaika na wanadamu, na ilichanganyikana kabisa, na tunashukuru Mungu kwa hiyo. So wazee, Mungu awabariki. Tunaandaa siku nyingine katika mwezi wa 11 ya wazee, na wamama pia watakuwa na mkesha wao Friday ijayo, na mama Reverend atakuwa hapa katika mkesha huo, na najua kwamba itakuwa ya baraka sana. Wamama mjitokeze kwa nguvu, itakuwa ya baraka. So nataka tuongee kidogo by the grace of God. Labda Roho Mtakatifu achochee sana, lakini tuongee kwa jinsi Roho Mtakatifu atatusaidia. Nguvu ya agano. Nataka uelewe jambo hili. Kuna utofauti wa ahadi na agano. Kuna utofauti wa ahadi na agano. Sasa elewa jambo hili. Ahadi inaweza vunjika, lakini agano hata kama itavunjika si rahisi kama ahadi. Ndio maana wengi baada ya kuahidiwa kile walichokuahidi hawakukitimiza. Inamaanisha nini? Ahadi ilivunjika, ahadi ilifeli. Lakini agano si kitu ya kuvunjika jinsi unavyofikiria. Ili agano livunjike, ni lazima papatikane agano lingine lililo na nguvu, lililo na uwezo kuliko lile agano la kwanza. Lakini ahadi inaweza vunjika bila ahadi nyingine yoyote. Jina la Bwana libarikiwe. Uni understand kwa hiyo. Sasa angalia, matatizo mengi, maafa mengi, changamoto nyingi na ugumu mwingi katika maisha ya watu ni matokeo ya maagano mabaya tuliyoyafanya, ni matokeo ya maagano mabaya tuliyoyaingia, ni matokeo ya maagano mabaya ambayo tumejipata ndani yake. Kwa sababu unaweza fanya agano wewe ama agano linaweza fanya mwingine kwa niaba yako. Sio ngazi mnashare damu, sio ngazi mnatoka kwa laini moja. Anaweza kufanya agano hata wewe ukawa miongoni mwao. Kwa mfano, leo hii mchungaji, nikifanya agano na Mungu kwa ajili ya kanisa hili, hata wewe mshirika uko ndani ya agano hilo. Ndio maana maagano ambayo Ibrahimu aliyafanya na Mungu yaliathiri hadi watoto wake, yaliathiri hadi wajukuu wake, yaliathiri hata sisi leo tungali tunatembea katika Maagano hayo ina maana gani? Kama Ibrahimu angefanya maagano na shetani, angefanya maagano na mapepo, hata sisi leo tungeadhiriwa na maagano yale yale. Ndiyo maana wengi mnapenda kujitia moyo kwa sababu wewe hakuna chochote ulichangia katika maagano mabaya yaliyofanyika kwenu. Haimaanishi ya kwamba wewe hauhesabiki katika maagano hayo. Unahesabika kwa sababu wewe ni mtoto wa jamii hiyo, unahesabika kwa sababu wewe una damu ya familia hiyo, unahesabika kwa sababu wewe una majina yao. Ndio maana wengine leo tunafukuza mapepo yanakataa kutoka, wanakwambia ya kwamba ana jina letu, ana majina yetu. Hayo majina aliyapataje? Ni kwa sababu waliompewa majina walifanya maagano na hayo maroho, walifanya maagano na mapepo, walifanya maagano na mashetani. Bali kwa jina la Kristo Yesu hakuna agano lolote la shetani ambayo haiwezi vunjika katika nguvu za Bwana. Hakuna agano ya mizimu ambayo haiwezi vunjika katika nguvu za Bwana. Hakuna agano ya wachawi ambayo haiwezi vunjika katika nguvu za Bwana. Ndio maana nataka nikwambie leo, hiyo matokeo yote mabaya yanayotokea kwako kwa sababu ya maagano ya kipepo leo yataisha katika jina la Yesu. Hayo maagano yatavunjika, hayo maagano yatavunjika, maagano ya magonjwa yatavunjika, maagano ya umasikini yatavunjika, maagano ya kuvunjika kwa ndoa yatavunjika, maagano ya kusambaratika kibiashara yatavunjika, maagano ya mateso na mahangaiko lazima yavunjike kwa jina la Yesu, kwa sababu tuna agano la Kristo Yesu. Neno la Bwana linasema Yesu alimwaga damu yake msalabani, akafanya agano na mwanadamu la amani. Tunatangaza kwa agano hilo, kila maagano ya kipepo yavunjike kwa jina la Yesu. Uliyafanya wewe, yawe yamefanya waliokutangulia, yavunjike kwa jina la Yesu, kwa sababu ya agano ya Kristo Yesu aliyemwaga damu msalabani. Tunatangaza maagano yote yanayokuzuilia kupata baraka, yanayokuzuilia kupata neema, yanayokuzuilia kupata kibali, yanayokuzuilia kuingia katika milango ya neema, yavunjike leo kwa jina la Yesu. Piga makofi Yesu mazuri kwa jina la Yesu. Manda la bashaka. Sasa elewa, ukifanya maagano mabaya utaishi vibaya. Ukifanya maagano na waovu utaishi vibaya. Hebu niruhusu tusome Exodus. Ala la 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 la. Hey Yesu we manda la bashaka taya. Uongezeke Yesu, uongezeke sana. Thank you Jesus. Exodus 23 verse 32 na turuke tusome 33. Maloka sonda riamando. Exodus mandarabashakatayanama lekamanderebo sandaria makataya 23:32 neno la Mungu linasema hivi: usifanye agano lolote nao wala na miungu yao. Unanisikia? Huyu ni Mungu ambaye anawaambia wana wa Israeli katika nchi aliyowaingiza kuitawala na kuimiliki. Anawaambia ya kwamba katika nchi hiyo kuna waabudu sanamu, katika nchi hiyo kuna waabudu miungu, katika nchi hiyo kuna wale ambao ukiwaangalia unaweza ona ni watu nje, lakini ndani ni maajenti wa shetani, lakini ndani ni maajenti wa waganga na wachawi. Akawaambia ya kwamba msisubutu mfanye maagano na wao wala maagano na uganga yao, msisubutu mfanye maagano na wao wala maagano na uchawi wao. Akawaambia ya kwamba msisubutu mfanye maagano na wao wala maagano na miungu yao. Kwa sababu gani? Yeye Mungu alijua ya kwamba kuna matokeo ya maagano. Alijua ya kwamba kuna uzito wanaweza wakawa nao baadaye, baada ya kufanya maagano. Haijalishi katika nchi ambayo Bwana amewaweka, wanaweza sasa wakiwa ndani ya nchi hiyo, wanaweza.
Teseka wakiwa ndani ya nchi hiyo, wanaweza sambaratika wakiwa ndani ya nchi hiyo. Ndiyo maana nataka niwaambie wapendwa, unaweza kuwa katika ndoa ambayo imeolewa na mwanaume ambaye ni mpango wa Mungu kabisa, lakini kwa sababu ya maagano hiyo ndoa inaweza vunjika. Unaweza pata kazi ambayo ni mpango wa Mungu kabisa, lakini kwa sababu ya maagano hiyo kazi inaweza isha. Kwa sababu gani? Wakati umefanya maagano na Ibilisi, haijalishi Bwana atakubariki, ile baraka ataisambaratisha. Wakati umefanya maagano na waganga, haijalishi unaweza kuwa kanisani, unaweza filisika ukiwa bado kanisani, kwa sababu yale maagano hayatakuruhusu upate kile ambacho Bwana anataka ukipate. Yale maagano hayatakuruhusu upate ile furaha ambayo Bwana anataka ufurahie. Yale maagano yatatumika kukutoa katika mpango wa Bwana, yatatumika kukunyima kile ambacho Bwana amekusudia, yatatumika kufunga mkono wa Bwana usiaguze maisha yako. Basi nimekuletea habari njema. Licha kuwa kuna maagano ya kipepo, kuna maagano ya Kristo pia. Licha kuwa kuna nguvu za giza, kuna nguvu za Bwana pia. Licha kuwa kuna waganga, kuna malaika wa Jehova pia, katika jina la Yesu. Licha kuwa kuna madamu za makafara, kuna damu ya Kristo pia ambayo inanena mema katika maisha yetu. Na mchana wa leo, haijalishi walikuroga kwa njia gani, ulijua uwe haukujua, tuna damu ya Yesu Kristo inayodili na mishale unayoiona na usiyoiona katika jina la Yesu. Na hiyo damu leo ikukomboe kwa jina la Yesu. Inene kinyume na kila maagano ya kichawi, inene kinyume na kila maagano ya kiganga, inene kinyume na kila maagano ya majini katika jina la Yesu. Haihitaji ni kuwekea mkono, kuna mkono wa Bwana ambaye hauonekani, lakini utagusa maisha yako, utagusa maisha yako, utagusa ndoa yako, utagusa kazi ya mikono yako, utagusa watoto wako. Haijalishi wako mbali kiasi gani, utawagusa katika jina la Yesu. Ninatangaza katika ulimwengu wa roho na itokee kwa ulimwengu wa wazi, iwe vita leo katika jina la Yesu ya kuvunja kila maagano yote ya Ibilisi katika jina la Yesu. Ninatangaza kila maagano walioweka kinyume na afya yako yavunjike leo, yavunjike leo, yavunjike leo, yavunjike leo, yavunjike leo. Maagano ya kifo cha mapema yavunjike leo, yavunjike leo, yavunjike leo. Maagano ya kujinyonga na kufa kwa sumu yavunjike leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Makarabashandariamani. Salimia jirani yako, mwambie kuna damu ya Yesu. Mwambie tena kuna damu ya Yesu iliyo na uwezo ya kuvunja kila maagano na yakavunjika leo kwa jina la Yesu. Sema amen. Sasa wakati tunazungumzia maagano hapa, anasema 32, anasema ya kwamba usiwaache waishi katika nchi yako, na si hivyo watakusababisha utende dhambi dhidi yangu. Unaona, anawaambia msifanye maagano na wao wala na miungu yao, lakini tu nawaambia msiwache waishi katika nchi yenu. Kwa sababu gani? Mkifanya maagano na wao, yale maagano yatawavuta katika utendaji wa dhambi, yale maagano yatawavuta kuniasi mimi, yale maagano yatawachochea kuipenda dunia na kupenda yale ambayo ninayachukia, na mtanichukiza. Ndio maana leo kuna mwanadada kutolea mwanaume nguo kwake sio ishu. Kwa sababu gani? Anasukumwa na nguvu ya maagano ya usharati aliyoyafanya. Kuna mwanaume leo kuzaa watoto sita nje kwake sio ishu. Kwa sababu gani? Nyuma ya tendo hilo kuna maagano na nguvu ambazo zinamchochea. Kuna mwanaume leo kuoa wanawake sita wala saba kwake.
Sio ishu. Kwanza naihesabu kuwa wanaume na kuwa ndiyo power na uwezo wa mwanaume. Kwa sababu gani? Nyuma ya matendo hayo kuna maagano ya shetani yanayomchochea kumuasi Bwana. But today tunainua agano la Kristo na tunatangaza leo kila maagano yote yaliyofanyika kinyume na maisha yako, yanayokuchochea kumuasi Bwana, yanayokuchochea kutenda dhambi, yanayokuchochea kupenda mambo ya ulimwengu, yavunjike leo katika jina la Yesu. Uwe na kiu na njaa, uwe na tamaa ya kumtumikia Bwana, uwe na kiu na njaa, uwe na tamaa ya kupenda mambo ya Jehova katika jina la Yesu. Ndiyo maana leo tunaweza toa ng'ombe kwa matanga, lakini kutoa 200 kanisani haiwezekani, kwa sababu tumewekwa kwa maagano ya kusapoti wafu kuliko kusapoti walio hai. Ndiyo maana leo tunaweza jivika kuja kanisani, lakini tukienda kwa mambo ya dunia tunakuwa wepesi. Tumewekwa kwa maagano yasiyomtukuza Bwana, lakini katika jina la Yesu ninanena na kila maagano yanayokupendesha ulimwengu yavunjike leo kwa jina la Yesu, yavunjike leo kwa jina la Yesu, yavunjike leo kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Kila aina ya maagano yote yaliyojengwa kinyume na kumwasi Bwana, na kumwasi Bwana, yavunjike leo, yavunjike leo katika afya yako, yavunjike leo katika jina la Yesu. Sema amen. Unaweza kupigia Yesu makofi mazuri. Sasa anasema ya kwamba msiwaruhusu waishi katika nchi yenu, kwa sababu mtaniasi, kwa sababu ibada ya miungu yao hakika itakuwa mtego kwako. Unaona, ukishafanya maagano na waovu, ibada zao zitakuwa mitego kwako. Ndio maana leo wale ambao wamewekwa kwa maagano ya utairishaji, wakianza kuimba, wakianza kupiga ngoma, haijalishi unapika, haijalishi unaosha manguo, utaziacha na utakimbia uanze kuwafuata. Kinachokuita ni nguvu ya yale maagano, kinachokuita ni msukumo wa ile miungu yao, kinachokuita ni uchochezi ya miungu yao. Sasa unaweza ukoka, lakini kama hayo maagano hayajavunjika, bado utakimbia ukiwafuata, bado utawaimbia, bado utawachezea. Ndio wanakushangaa, wanaulizana, mbona huyu ni mwimbaji mzuri, inakuwaje achezee wasinge? Sio kwamba ni mwimbaji tu, licha na uimbaji amefanya maagano na wasinge. Ndio maana maroho zao zinachochea ndani yako. Leo ninatangaza katika jina la Yesu, hayo maagano yavunjike kwa jina la Yesu, hayo maagano yavunjike katika jina la Yesu. Wengine wanawatumia kwa ndoto, wengine wanawatumia lakini hamjawahi jua. Tunatangaza leo hayo maagano yavunjike katika jina la Yesu. Lazima tuwe huru kwa damu ya Yesu, lazima tuwe huru kwa damu ya Yesu. Na kama uko mahali hapa ulifungwa na madhabahu, ulifungwa na maagano ya waliche, ulifungwa na maagano ya wasinge, ulifungwa na maagano ya utairishaji, tunatangaza kwa damu ya Yesu iliyomwagika, iliyo na gharama kubwa kuliko damu ya utairishaji, ufunguliwe leo kwa jina la Yesu Kristo, ufunguliwe leo kwa jina la Yesu Kristo, ufunguliwe leo. Ninatangaza leo ufunguliwe leo, leo kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu. Iwe ukombozi, iwe ukombozi. Hatuwezi tumikia Mungu na turudi tutumikie Bayali, haiwezekani. Salimia jirani yako, muulize umefungwa na agano gani? Muulize mwingine, ni agano gani linapigana ndani yako? Unajua wapendwa, wengine ndoa ziko zinavunjika. Wewe unafikiria kwamba ni kawaida. Si kawaida. Wadada wengine mumeweka maagano na wanaume zaidi ya 5. Kila mwenye ananunua chipsi unaweka agano ya kwamba ninakupenda, na kama sitaolewa na wewe ni heri ndoa ikae, ni heri nikufe. Wewe unaona ya kwamba ni kawaida. Sasa baada ya wale wote Sita, hakuna yeyote amekuoa na baadaye umejipata unaolewa na Mbarikiwa. Acha nikwambie, kukaa kwa ndoa ya Mbarikiwa, hata kama hata kuchapa, hata kama hata kutusi, hata kama atakununulia kila kitu, kuna wakati unafika tu unasikia moyo wako hapana, ni kama hauridhiki, ni kama hautaki, ni kama hii ndio imekuboa. Ukiangalia hakuna sababu yote ya kutoka, but sababu iko, ni sababu ya yale maagano uliyoyafanya. Wengine wakati unaposti kwa Facebook, akikuangalia hakuoni kama Mama Shekina, anakuona kama honey, anakuona kama sweet, anakuona kama my wife. Unaona, anasema ya kwamba kibachobacho changu kiliniacha, mke wangu aliniacha. Unajua hayo maneno katika ulimwengu wa roho sio tu maneno, yanakudai, yanakudai mahali ulipo. Sasa imagine uko hapa na unadaiwa na wanaume sita, wengine umelala na wao, na Biblia inasema ya kwamba yeyote umelala na yeye mnabadilika kuwa kitu kimoja. Sasa leo hii unaunganika na wangapi? Wengine hawahesabiki. Ninatangaza leo kwa jina la Yesu, hayo maagano yavunjike katika jina la Yesu. Hayo maagano yavunjike katika jina la Yesu. Unaweza kuwa mwanaume na uko katika ibada hii, umefanya maagano na wadada zaidi ya sita, umefanya maagano na wadada zaidi ya tatu. Hakuna siku hiyo ndoa utaridhika, utahangaika bado. Ninatangaza maagano hayo yavunjike kwa jina la Yesu, yavunjike kwa jina la Yesu, yavunjike kwa jina la Yesu, yavunjike katika jina la Yesu. Hayo maagano yavunjike. Sasa ndoa nyingi ziko zinasambaratika kwa njia hiyo, na bado unaanza kuuliza, unauliza mama, kwa huyu mzee umekosa nini? Mama anakuangalia anakwambia eti pasta, hata mimi sijui. Hauwezi kujua kwa sababu ni maagano yanashindania ndani yako, hauwezi jua. Ndio maana nawaambia kwamba usiwaache waishi, usifanye maagano na wao, usiwaache waishi katika nchi yako, la sivyo, na kama si hivyo, watakusababisha utende dhambi dhidi yangu, kwa sababu ibada ya miungu yao hakika itakuwa mtego kwako. Wakati wanafanya ibada inakuwa mtego kwako. Kwa sababu gani? Ukiunganika na mchawi, yale maroho ya kichawi unaunganika nayo. Ukiunganika na mwaguzi, yale maroho ya kiaguzi unaunganika nayo. Ukiunganika na mfugaji wa majini, yale maroho ya mfugaji wa majini unaunganika nayo. Sasa ndio maana wengine wanakuogopa, mpaka unaanza kuuliza, mbona watu wananitenga, mbona watu wananichukia? Hawakuchukii, kuna kitu wanaona katika ulimwengu wa roho ambacho wewe haukioni. Kuna kitu wanajua kwako katika ulimwengu wa roho ambacho wewe haukijui. Kwa sababu gani? Anayeunganika na mchawi wanakuwa wote wachawi, hata kama hautaroga, ile roho ya uchawi inaunganika na wewe. Ndio maana wakiwasoma kwa vioo zao mnakimbianga mkienda. Jina la Bwana libarikiwe. Wakiita yale majina unakimbianga mkienda. Kwa sababu gani? Kule ulifanya maagano na wao. Ninaomba Bwana leo ayaandike majina yako kwa kitabu cha uzima. Majina yako yafutwe kwa vioo za wachawi, picha yako ifutwe kwa vioo za waganga, majina ya watoto wako yafutwe kwa vitabu za wachawi, majina ya mume wako yafutwe kwa vitabu za wachawi. Tunatangaza leo kwa kazi ya msalaba, yaandikwe kwa vitabu za Kristo katika jina la Yesu, yaandikwe kwa vitabu za uzima katika jina la Yesu, yaandikwe kwa vitabu za uzima. Sema amen. Sasa jambo lingine la kuzingatia ni hii: maagano sio tu kitu ya parapara. Hapana, maagano inajengwa kutoka ndani ya moyo, inajengwa kutoka ndani ya moyo. Umelazimishwa, iwe ni kwa hiari, uwe unajua, uwe haujui, yule mwenye alifanya lile agano alilijenga agano hiyo kutoka ndani ya moyo. Sasa na kama inatoka ndani ya moyo, sio kitu tu ya kupurutuka, ni kitu ya kujipanga kwa ajili yake, ni kitu ya kujipanga kwa ajili yake. Ndiyo maana wale ambao mmefanya agano na wanaume, baada ya kumwambia eti oh, hata mimi sikutaki, hiyo vita imeisha, anakwambianga aje, Ona, mwingine anaweza kukwambia tuone kama utaolewa, tuone kama utaoa. Mwingine anakwambia kama utaolewa ujue mimi si mwanaume. Wengine sio kwamba anaenda kufanya vitu vingine, no, anatumia yale maneno yale yale uliyomwahidi kukufunga, anatumia lile lile agano mliolifanya kukufunga. Ndio maana watu nawaambia kwamba enda polepole, tutafika, msiwe na haraka. Mambo mengine tunakimbia tu kwa haraka, na ndio maana unaona tunateseka, tunahangaika, tunang'ang'ana. Jina la Bwana libarikiwe. Nikikwambia acha makumbusho, unasema eti wewe huyo pasta yeye hajui. Mapendwa, vitu vingine mko mnafanya, mnatimiza kilichoanzishwa, lakini nyinyi hamuelewi. Mnatimiza kilichoanzishwa. Wengine mko mnatahiri watoto kwa mila na desturi, mnatimiza kilichoanzishwa. Umewahi fuata hiyo history? Uifuate vizuri, utashangaa. Sema haleluya. Sasa kuna njia nyingi za kufanya maagano, mojawapo ikiwa hii. Kuna agano la maneno. Kuna njia nyingi za kufanya maagano. Unaweza fanya maagano kwa maneno, na maagano haya yamejaa sana katika maisha ya watu. Nitakufanyia hii, nitakuwa na wewe kwa njia hii, nitasimama na wewe kwa njia hii. Na baadaye kuna maagano ya maneno. Sasa wengi tumefanya maagano kama hayo kwa maneno, lakini bado hatujaelewa. Lakini pia kuna maagano yanayofanyika kwa dhabihu. Wakati unatoa dhabihu inachinjwa, ndio unafanya ile agano. Juzi nikasikia kijana mwingine akaniambia, "Pasta, baba na mama wamepigana kwa nyumba, na baada ya kupigana, mimi nilikuwa nimelala kwa simba yangu, lakini sikuwa nimefunga mlango sababu nilitarajia chakula iive ndio waniletee. Sasa kaacha kufunga mlango wa simba, na baadaye kijana akalala anapumzika kingoja chakula. Pande hii mama na baba kimeumana, na baadaye mama akakimbia makofi na mateke akiwa hana manguo, na akakimbilia kwa nyumba ya kijana. Baba naye akampata kwa nyumba ya kijana, akaanza kumpiga mateke. Ndugu anashangaa, anasikia milango puu kwa kibambazi puu. Wakati anaamuka anapata mama ako uchi, na wakati anapigwa mama ameumizwa na damu imemwangika kwa nyumba ya kijana. Sasa kijana asubuhi wanamletea wazee, wanamwambia ya kwamba lazima wachinje mbuzi, wazee wakule na wamfanyie kimila ili hiyo laana isimupate. Sasa huyo ndugu wakati anakuja, nikauliza swali, laana gani hii ambayo inakupata? Namba 2, hii mbuzi inachinjwa ili damu ya mbuzi ifanye nini? Wakati wa kuokolewa na damu ya wanyama iliisha, ni kwa agano la kale. Yesu alikuja akamwaga damu yake once, na akasema yeyote atakayeamini hiyo kazi ya kumwaga damu iliyofanyika ataokolewa, au amelaaniwa au amerogwa, ataokolewa. Nikamwambia kijana, haina haja ya kuchinja, hauna laana wewe. Kwa sababu gani? Biblia inaniambia laana yoyote ambayo haina sababu haistahili katika maisha mtakatifu. Nikamwambia haujaita wazazi, wamekupata kwa nyumba yako. Namba 2, haujatoka ukijua wako uchi, umejipata. Nikamwambia acha tuombe tukufunike kwa damu ya Yesu. Wakamwambia wazee ya kwamba kwa kitendo hicho hautaishi. Huyo kijana mpaka leo ako hai, anaishi, anasoma vizuri, ataona vizuri na amebarikiwa katika jina la Yesu. Ninatangaza kila laana iliyotamkwa kinyume na wewe ikose nguvu leo katika jina la Yesu. Wengine mmefungwa na laana ambazo hazina sababu, tunatangaza leo zipoteze nguvu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine mmefungwa na laana kama hizo, hazina sababu, lakini walikuchochea ukachinja. Wakati unachinja, kuna madhabahu, kuna agano una raise, Maagano unachochea, unalitia nguvu. Ndio maana wengi leo ukiota mama mwenye alikufa kikutokea kwa ndoto, wazee wanakushauri, wanakuambia kwamba lazima uchinje ili aende kabisa. Kama hautachinja atakusumbua. Wapenda, tujue maandiko. Neno la Bwana linasema hakuna mahusiano ya roho iliyo hai na roho iliyokufa. Unachinjia nani na wakati alikufa? Hiyo nyama itakula nani na wakati alikufa? Hiyo damu inamwangika, inamwangika iende wapi? Na wakati sisi hatuokolewa na damu za makafara, tuliokolewa na damu ya Kristo na ikaisha pekee katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi mazuri kwa jina la Yesu. Sasa kuna maagano tunayaweka kwa kuchinja ama kwa kushirikisha damu. Jina la Bwana libarikiwe. Ama kwa dhabihu. Unanisikia? Maagano ambayo tunayaweka kwa kutumia nini? Dhabihu. Na wengi tumejaa hayo maagano. Unasikia wanakuambia eti oh, ili upeleke mtoto kwa shosh lazima upeleke kuku. Lakini kuleta kwa pasta hauletangi kuku. Jina la Bwana libarikiwe. Wengine sasa hivi wameelewa, akikuja kujenga nyumba yako ili aweke roofing, anakwambia lazima uchinje kuku. Mimi niliwaambia kwangu mtakula nyama ama mkule chapati, hakuna mambo ya kuchinja kuku. Wanakudanganya eti usipochinja kuku utaanguka. Mbona tumepanda juu bila kuchinjwa kuku na bado hatujaanguka? Yeye kwa nini aanguke? Ana maagano gani na damu ya kuku? Ana maagano gani na damu ya kuku? Toka katika hizo vitu. Akikataa kukuwekea ruhusu, mwambie kuku sitachinja, enda nyumbani, taleta mfanyakazi mwingine. Asikutishe. Mko mnaweka madhabahu ambayo itawasumbua katika nyumba zenu. Muulize hiyo damu ya kuku nataka ni gani? Ukiwaambia ununue nyama buchari, wanakataa. Lakini simujaribu pia, mumuulize bei ya kuku ni ngapi? 700. Mwambie ndio hii. Hebu chinjie kwako, sio hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Salimia jirani yako, mwambie maagano yote ya uovu yavunjike katika jina la Yesu. Sasa kuna njia nyingi za kuweka maagano, lakini pia kuna maagano yanawekwa kwa kutumia damu, ambayo ndiyo hiyo lazima uchinje, damu imwangike na maagano yawekwe. Kitambo, sema amen. Ugali ikianguka, ulikuwa unasikia wazee wanakwambia weka na mboga juu. Ama nyinyi hizo vitu hamjui? Ugali ikianguka wanakwambia weka na mboga. Ama nyinyi hizo vitu hamjui? Swali ni hii kitu ilikuwa inaenda wapi? Ni vitu ambao walikuwa wameagana. Sasa lazima tuendelee kuzitunza katika kutimiza maagano, tuendelee kuzitunza katika kufanya walichoambiwa, sababu hakuna agano lisilo na masharti. Kila agano lina masharti. Sasa ni unatimiza masharti, unatunza agano. Ukiasi masharti, umebomoa agano, na ile consequences ya agano itakukamata. Ndio maana leo unatishiwa, wanakuambia kwamba usipofanya jinsi wazee wamesema utakuwa mwenda wazimu. Ni kwa sababu gani? Wanataka uendelee kusafu yale maagano. Lakini acha nikwambie, kama uko ndani ya Kristo na umekataa kusafu yale maagano, kwa jina la Kristo hakuna wenda wazimu itakukamata. Ndoa yako itasimama, watoto wako wataishi katika jina la Yesu. Nimesikia wakisema eti kama mtoto hajanyolewa nywele ni lazima ataharibika. Niko na shi hajanyolewa, niko na Shekina hajanyolewa, sijaona wakiharibika, sijaona wakigonjeka, sijaona akili zao ziko sawa, miili yao iko sawa, wako soba. Hayo ni mambo wanatudanganya. Tayari tumeingia ndani ya Kristo. Acha tutunze maagano ya damu ya Yesu, acha tutunze maagano ya msalaba, acha tutunze maagano ya Kristo katika jina la Yesu. Na kama utatunza hayo maagano, yatakutetea siku moja, yatatetea watoto wako siku moja, yataitetea afya yako, yatatetea masomo ya wanao, yatatetea ndoa yako katika jina la Yesu. Salimia jirani yako, mwambie tunza maagano ya Kristo. Tunza maagano ya Kristo. Kama ni damu, kuja.
Shiriki damu ya Yesu na uende nyumbani ukiwa kifua kiko juu, unajua ya kwamba hapa mshale ya waganga haina kazi kwa damu ya Yesu, mshale ya wachawi haina kazi kwa damu ya Yesu, mshale ya washirikina haina kazi kwa damu ya Yesu, mshale ya wasoma nyota haina kazi kwa damu ya Yesu. Wanaweza soma nyota za watoto wengine, bali nyota ya mtoto wako haitasomwa. Hata kama itasomwa, hawatakuwa na nguvu juu ya nyota hiyo katika jina la Yesu, kwa sababu sisi ni watoto wetu tumefichwa ndani ya damu ya Yesu, na damu ya Yesu inanena mema. Inamaanisha ndani ya sauti ya damu ya Yesu kuna sauti ambayo inakanusha sauti za waganga, kuna sauti inayokanusha sauti za wachawi. Na mchana wa leo hizo sauti zote zinazotamka mabaya juu yako zikanushwe na damu ya Yesu, zikanushwe na damu ya Yesu katika jina la Yesu. Pigia makofi Yesu mazuri katika jina la Yesu. Sasa njia nyingine ni njia ya kuweka agano kwa kiapo. Wengine tunaweka maagano kwa kiapo. Ndio maana neno la Mungu linasema usiape kwa jina la Mungu. Hamjasoma hiyo? Usiape kwa jina la Mungu. Wengine unasikia eti kwa jina mnasemanga aje? Sijui hata. Eti haki ya Mungu. Mimi sijui hata jinsi mnafanyanga. Nani mwenye anajua? Eti haki ya Mungu. Yes pastor.
Haki ya Mungu nakwambia ukweli.
Haki ya Mungu nakwambia. Wapendwa, hiyo ni upuuzi, muachane. Sasa kuna maagano mnaweka kwa kuapa. Wengine kwa wazee, kwa mikutano ya wazee, unasikia nakwambia eti mtoto wangu msichana, eti sasa ameapa, eti apande mwanao msichana, eti hiyo ndio kiapo. No, kuna viapo mko mnajiwekea na mnajipata mnaweka maagano kwa viapo. Sasa wengine kuna maagano tuliyo nayo ambayo tuliyaweka kwa viapo, na baadaye yanatuumiza na baadaye yanatukula. Mwenyewe anakuambia eti kama unajua na kudanganya, niwe basi mwenda wazimu. Unajiuliza unasema haya, wewe mwenda wazimu kwa sababu ya 200. Mungu awasaidie sana. Sasa kuna maagano tunayaweka kwa viapo, lakini mwisho kuna maagano tunayaweka kwa kuandika. Kuna maagano tunayaweka kwa kuandika. Unapatia kwamba umeandika na umenakili na umenakili na umenakili. Unaongea vitu kwa maandishi. Hivyo kuna maagano ambayo tumeyaweka kwa kufanyaje? Kwa kuandika. Sema amen. Lakini hayo maagano yote yanaweza vunjika kwa jina la Yesu. Yanaweza vunjika kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kuna maagano kama hayo ambayo mengine yanazaa ubaya, yanazaa ugumu wa maisha, yanazaa mateso, yanazaa changamoto, yanazaa aibu, yanazaa mahangaiko. Unapata ya kwamba tumeyaweka, na wengine tuko tunahangaika tukitafuta wachungaji bila kujua ya kwamba sisi wenyewe tumejiroga kwa kuweka maagano hayo. Sisi wenyewe tumejiroga kwa kuweka maagano hayo. Sema amen. Sasa kwa haraka haraka tu tusome Isaya 28 15 na turuke tusome 18. Isaya 28 15 turuke tusome 18.
Neno linasema, ninyi mnajisifu, tumefanya agano na mauti.
Yes. Unasikia? Ninyi mmejisifu ya kwamba tumefanya agano na mauti. Tuone ya kwamba kuna watu hapa kulingana na maagano mlioyafanya hamstahili kuvuka Disemba. Jina la Bwana libarikiwe. Kulingana na maagano ya familia yako haustahili kuvuka mwaka. Lakini acha nikwambie, kulingana na agano la Kristo utavuka mwaka kwa jina la Yesu. Utamaliza vizuri kwa jina la Yesu. Utafurahia maisha katika jina la Yesu. Anasema ya kwamba nyinyi mmefanya agano na mauti. Soma tena.
Ninyi mnajisifu, tumefanya agano na mauti, tumefanya mapatano na kuzimu.
Aha. Yes.
Wakati pigo lifurikalo litakapopita, haliwezi kutugusa sisi, kwa kuwa tumefanya uongo kuwa
Mhm. Yes.
Mungu ni ya uongo, kuwa mahali petu pa kujificha.
Yes.
Amen.
Soma 18.
18 inasema, agano lenu na kifo litabadilishwa.
Aha. Unaona, agano lenu na kifo litabadilishwa. Na leo ninaomba Mungu ayabadilishe hayo maagano kwa jina la Yesu. Kila maagano ya umasikini yabadilishwe. Kila maagano ya mateso yabadilishwe. Kila maagano ya kutodumisha ndoa yabadilishwe. Kila maagano ya kuhangaika yabadilishwe kwa jina la Yesu. Kuna wengine hata maagano mlioyafanya hawawezi kuwaruhusu mtunze pesa. Hayo maagano hayawezi kuruhusu uandikwe kazi. Unabaki kwa kibarua ya 50 na kibarua ya 100. Anasema ya kwamba hayo maagano yatabadilika katika jina la Yesu. Na wakati ndio huo, hayo maagano yabadilike kwa jina la Yesu. Ninaitangaza kwa ujasiri kila maagano yote na mauti ambayo yalifanyika kinyume na maisha yako, kila maagano yote ya wachawi yaliyofanyika kinyume chako, kila maagano yote ya majini yaliyofanyika kinyume chako, tunatangaza kwa agano la Kristo, kwa agano la damu ya Yesu, hayo maagano yavunjike leo, hayo maagano yabadilishwe leo, hayo maagano yabadilishwe leo. Chochote kilichokamatwa kwa ajili ya maisha yako, tunatangaza kiachiliwe leo katika jina la Yesu. Uweza wako uachiliwe, nguvu zako ziachiliwe, kibali chako kiachiliwe, neema yako iachiliwe, baraka zako ziachiliwe katika jina la Yesu. Kila maagano yote katika ulimwengu wa giza yabadilike leo katika jina la Yesu. Sema amen. Niruhusu nikusomee ile andiko. Ama uliandike tu utasomea nyumbani. Liandike utasomea nyumbani. Nikupe mambo yafuatayo. Katika 2 Samuel chapter 9. 2 Samuel chapter 9 verse 1 to 10. 2 Samuel chapter 9 verse 1 to 10. Umeandika hiyo? 2 Samuel chapter 9 verse 1. Nataka tuombe, lakini nataka nikuongoze kuomba tukisoma andiko hili. Hiyo tu iandike, utasomea nyumbani. 2 Samuel chapter 9 verse 1 to 10. Sasa kuna andiko nataka tusimame nalo, alafu tuombe kwa hizi dakika 15 zimebaki. Sitakuwa mzuri. So ni Jeremiah chapter 31 verse 31. Jeremiah 31 verse 31. Tutaruka tusome Jeremiah 32 verse 40. Jeremiah 31 verse 31. Tutaruka tusome 34 verse 40. Umenishika vizuri? Jeremiah 31 verse 31. Na tutaruka tusome Jeremiah 32 verse 40. So many understand? Umepata? Imelda?
Jeremiah chapter 31 verse number 31.
Yes.
Neno linasema, siku zinakuja,
Neno linasema siku zinakuja na ndiyo hizi, asema Bwana.
asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli.
Sikia, toa Israeli, weka yako. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema ya kwamba Mama Irene, ya kwamba siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya. Sasa kama kuna agano jipya, kuna maagano ya kale, na maagano ya kale ndiyo haya ambayo yametuumiza. Maagano ya kale ndiyo haya ambayo yanatutesa. Maagano ya kale ndiyo haya ambayo yanatunyang'anya afya kabla ya wakati. Maagano ya kale ndiyo haya yanayovunja ndoa tukiwa bado tunataka ndoa. Ndio maana angalia, wengi kwa wale ambao ndoa zao zimesambaratika, akishafika nyumbani anajutia kwa nini ndoa imevunjika, anajutia kwa nini ameacha ndoa. Ndio inakuonyesha ya kwamba wengine si kupenda kwao, ni nguvu za hayo maagano, lakini bado ndani yao wanapenda ndoa. Wengine si kupenda kwao wazaezae nje, ni nguvu za hayo maagano. Sasa Kristo anasema the time has coming, mahali ambapo atajenga agano jipya na maagano ya kale yavunjike katika jina la Yesu. Ninatangazia mtu mchana wa leo, alijenge agano jipya kwa ajili ya ndoa yako, lijenge agano jipya kwa ajili ya mahusiano yako, lijenge agano jipya kwa ajili ya uchumba wako katika Jina la Yesu. Ule uchumi ambao umevunjika bila kupenda kwako, tunatangaza mara hii kuna maagano mapya yanajengwa na Kristo katika jina la Yesu. Wengi mmesononeka kwa ajili ya maagano ya kale, wengi mmehangaika kwa ajili ya maagano ya kale, wengi mmetapanywa kwa ajili ya maagano ya kale, wengi mmepitia mateso kwa ajili ya maagano ya kale. Nimekuja kukwambia mpendwa, the time has come, mara ambapo agano jipya litajengwa kwa ajili yako, litajengwa kwa ajili yako, litajengwa kwa ajili ya kazi yako, litajengwa kwa ajili ya watoto wako, litajengwa kwa ajili ya mume wako, litajengwa kwa ajili ya huduma yako katika jina la Yesu. Haijalishi umeteswa kwa njia gani na maagano yaliyotangulia, umekuja wakati wa furaha, umekuja wakati wa burudiko, umekuja wakati wa kibali, umekuja wakati wa neema, kwa sababu agano jipya lina nguvu kuliko agano la kale, kwa sababu agano jipya lina usemi kuliko agano la kale, katika jina la Yesu. Kama kuna mtu katika nyumba, sema agano jipya lijengwe kwa maisha yangu. Soma, soma tusikie. 31.
31 nasema, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli
Raise your voice.
na nyumba ya Yuda.
Nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda. Oh, ninaomba Bwana afanye agano jipya na nyumba yako kwa jina la Yesu. Bwana afanye agano jipya na watoto wako kwa jina la Yesu. Bwana afanye agano jipya na ndoa yako kwa jina la Yesu. Bwana afanye agano jipya na kazi ya mikono yako kwa jina la Yesu. Acha kila maagano yote bandia yavunjike katika jina la Yesu. Acha kila maagano yote ya kufilisika yavunjike katika jina la Yesu. Kila maagano yote ya mateso yavunjike katika jina la Yesu. Maagano yote ya magonjwa, magonjwa ya kuparalyze, hayo maagano yavunjike kwa jina la Yesu. Magonjwa ya HIV, hayo maagano yavunjike kwa jina la Yesu. Magonjwa ya kukosa uzazi, hayo maagano yavunjike kwa jina la Yesu. Maagano ya operation yavunjike leo katika jina la Yesu. Maagano ya kupotea kwa watoto acha yavunjike leo katika jina la Yesu. Maagano ya vifo za mapema acha yavunjike leo katika jina la Yesu. Maagano ya ujane acha yavunjike leo katika jina la Yesu. Ninayatangazia leo kila maagano yote katika ulimwengu wa roho kwa agano jipya ambayo ni ya mwana wa pendo wake Yesu Kristo aliyewekwa msalabani kwa ajili ya watakatifu. Hayo maagano yavunjike. Maagano ya ujinga ya watoto ivunjike leo, ivunjike leo. Maagano ya mimba za mapema ivunjike leo katika jina la Yesu Kristo. Maagano ya ndoa bandia ivunjike leo katika jina la Yesu Kristo. Maagano ya kufukuzwa kazi bila ridhaa ivunjike leo katika jina la Yesu. Maagano ya kuhavya mimba acha ivunjike leo katika jina la Yesu Kristo. Hakuna mama atakufa akiwa na mimba, tunakataa katika jina la Yesu. Hakuna mimba itatoka kwa mwezi mmoja, hakuna mimba itatoka kwa miezi mbili, hata miezi tatu, tunakataa kwa jina la Yesu. Hata miezi sita, tunakataa kwa jina la Yesu. In the name of Jesus, tunakataa katika jina la Yesu. Hayo maagano yavunjike. Maagano ya kuishi kwa madeni yavunjike kwa jina la Yesu. Maagano ya mishahara isiyo na manufaa yavunjike katika jina la Yesu. Maagano ya kazi bandia yavunjike katika jina la Yesu. Maagano ya kukosa kazi na tumesoma, hayo maagano yavunjike kwa jina la Yesu. Maagano ya wendawazimu wa kifamilia, maagano ya kifafa cha kifamilia, tunatangaza leo yavunjike katika jina la Yesu, yavunjike katika jina la Yesu. Weka mikono yako pamoja, inua sauti yako, tutangaze ya kwamba kila maagano hayo yavunjike kwa jina la Yesu. Kweli wewe ndio utavunja hayo maagano kweli? Yavunjike katika jina la Yesu. Maagano ya mateso, maagano ya mahangaiko, maagano ya ufukara, maagano ya ndoa nyingi, maagano ya wanaume wengi, maagano ya kuzaa watoto wa nje, maagano hayo yavunjike kwa jina la Yesu.
Maagano ya kutofanikiwa, maagano ya kutofaulu, tunatangaza leo yavunjike katika jina la Yesu, yavunjike katika jina la Yesu. Kila maagano ya kudhulumiwa, kila maagano ya kunyang'anywa ulichotolea jasho, tunatangaza leo yavunjike, tunatangaza leo yavunjike katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inua sauti yako kwa jina la Yesu, tangaza hayo maagano kwa watoto wako yavunjike. Litumie agano jipya ambayo ni la Kristo Yesu katika jina la Yesu. In Jesus' name we pray and believe. Sema amen. Aha, hiyo tati wote.
Jeremiah chapter 32 verse number 40.
Yes.
Neno linasema, nitafanya nao agano la milele, kamwe sitaacha kuwatendea mema.
Sikia, vile agano jipya sasa. Anasema ni agano la milele ambayo nataka lifanye na wewe. Inamaanisha nini? Agano hili lina uwezo wa kuwa na nguvu kwako, likawa na nguvu kwa watoto wako, likawa na nguvu kwa wajukuu wako, hadi kwa vizazi vinne. Anasema ni agano la milele katika jina la Yesu. Ninamwomba Bwana leo afanye agano juu ya maisha yako la milele katika jina la Yesu. Hayo maagano ya magonjwa kwa watoto wako yafutwe leo katika jina la Yesu. Hayo maagano ya aibu kwa maisha yako yafutwe leo katika jina la Yesu. Sikia nikwambie, hata kama ulikuwa na mpango wa kuacha ndoa, hautaacha hiyo ndoa. Hayo maagano yanavunjika kwa jina la Yesu. Hayo maagano yanavunjika katika jina la Yesu. Sema amen. Nitafanya na wewe agano la milele, agano la amani.
Kamwe sitaacha kuwatendea mema.
Kamwe sitawacha kuwatendea nini? Sasa yale maagano ya kwanza hayatutendei mema, yanatutendea mabaya, yanatufanya tulie, yanafanya tuhangaike, yanafanya tuteseke, yanafanya tudharauliwe, yanafanya tukose kile ambacho tunastahili kukipata, yanafanya tutoe jasho ndio tupewe kakitu ambayo hakana manufaa. Sasa Bwana anasema nimeona kilio cha watu wangu na nimesikia machozi yao. Anasema ya kwamba nimeshuka mimi Bwana ili nifanye nanyi agano milele, agano la amani, upate amani kwa ndoa, upate amani kwa kazi, afya yako upate amani, watoto wako wawe na amani, kazi ya mikono yako iwe na amani, huduma yako iwe na amani katika jina la Yesu. Hayo ndiyo maagano ambayo Bwana anayafanya nasi katika jina la Yesu. Malizia hiyo andiko, limeisha.
Nami nitawavuvia kunicha mimi, ili kama wasigeukie mbali nami. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama unaandika, andika chini mambo yafuatayo. Mambo yanayozaliwa na agano. Sasa hili sio agano la mapepo, ni agano la Kristo. Mambo yanayozaliwa na agano la Kristo. Andika kama unaandika. Mambo yanayozaliwa na agano la Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Number one, agano ambalo tunalifanya na Kristo linatupea ubadilisho wa identity zetu. Number one, agano ambayo wewe unalifanya na Kristo linakupea ubadilisho wa identity yako ama ubadilisho wa utambulisho wako. Ndio maana anamwambia Ibrahim, sorry, anamwambia Musa ya kwamba baada ya kufanya agano na Musa, anamwambia utakuwa kama Mungu mbele ya Farao. Inamaanisha Musa sio Musa tena, anabadilika kuwa Mungu mbele ya Farao. Sasa wakati tunafanya agano na Mungu, kilicho ndani ya Mungu kinakuwa ndani yako na kilicho ndani yako anakichukua yeye. Sasa tunabadilishwa. Unaweza badilishwa kitabia, unaweza badilishwa kimienendo, kazi inaweza badilika, familia inaweza badilika. Kwa sababu gani? Wakati tunafanya maagano na Kristo tunapokea identity mpya. Ndio maana nasema kwa sasa ninyi hamko wapita njia tena, ninyi ni marafiki, ninyi ni wana ndani ya ufalme. Kwa sababu gani? Agano la Kristo linatupea another identity katika jina la Yesu. Ninatangaza kwa agano la Kristo iwe mabadiliko kwako kwa jina la Yesu, iwe mabadiliko kwa watoto wako, iwe mabadiliko kwa tabia zao, iwe mabadiliko kwa familia yako katika jina la Yesu. Wale waliokujua baada ya miaka 5 mkipatana waseme ya kwamba amebadilika katika jina la Yesu.
Kwa sababu tumepokea mabadiliko yanayotoka kwa maagano ya Kristo Yesu katika jina la Yesu. Sema amina. Lakini namba 2, agano tunalolifanya na Kristo linavunja sheria. Agano ambayo tunalifanya na Kristo linavunja sheria kwa sababu ni agano jipya. Sasa agano jipya tunalolifanya na Kristo linavunja nini? Sheria. Ndio maana kwa kisima Betsaida palikuwa sheria mbili. Namba 1, mwenye anataka kupona awe wa kwanza kuingia ndani ya maji, lakini namba 2, lazima arobane ama aingie ndani ya maji na manguo. Ilikuwa sheria iliyowekwa kwa agano la kale katika kisima Betsaida, lakini agano jipya ilipokuwa introduced na Yesu Kristo akakuja, aliponya yule mgonjwa wa miaka 38 bila kurobana, aliwaponya bila kurobana. Ninatangaza kwa jina la Yesu, kwa agano jipya hautarobana na utapona, hautaingia kwa kisima na utapona katika jina la Yesu. Ninatangazia mtu hapa, kile ambacho wengine wamechakaa ili wakipate, utakipata kwa neema katika jina la Yesu. Kwa agano jipya likupe bila kuhangaika, likupe bila mateso, likupe bila machozi katika jina la Yesu. Sema haleluya. Akarabashanda ya mambo. Lakini namba 2, neno la Mungu linasema ya kwamba wakati Daudi alichukua kiketi cha ufalme, sema haleluya, aliweka agano na Jonathan, hakuweka agano na Mefibosheti. Lakini angalia, wakati Daudi ametawala, akalazimisha viwete wote watoke mjini waende nje ya mji. Lakini kwa agano ambayo Jonathan alifanya na Daudi, lilivunja sheria, kiwete Mefibosheti akaingia tena mjini. Hakuingia tena mjini tu, aliingia mpaka ikulu, akakaa kwa kiketi moja na mfalme Daudi. Ninatangaza leo maagano ya Kristo yavunje sheria walizoweka juu ya maisha yako. Waliweka sheria wakasema hautaolewa bila kuzaa watoto wa nje. Ninatangaza leo agano la Kristo likupe ndoa bila watoto wa nje. Waliweka sheria wakasema ili upate kazi nzuri lazima ulale na wabosi. Ninatangaza agano la Kristo likupe kazi bila kulala na wabosi katika jina la Yesu. Sema ninapokea. Sema ninapokea. Kwa sauti ninapokea. Mara ya tatu napokea. Mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Haleluya! Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Hayo maagano yavunjike leo katika jina la Yesu. Sikia niwaambie watakatifu, wanaweza weka sheria wakasema ya kwamba katika familia hii hakuna mtoto kijana kuinuka. Wakaweka sheria ya kwamba katika jamii hii hakuna kujenga nyumba ya mawe. Wakaweka sheria wakasema kwa watoto hawa hakuna yeyote atapata kazi zaidi ya mshahara wa 10,000. Nimekuja kukwambia leo kwa sheria mpya, kwa agano jipya, hiyo sheria ibadilishwe kwa jina la Yesu. Hiyo sheria ivunjike katika jina la Yesu. Hiyo sheria ivunjike katika jina la Yesu. Haijalishi waliweka sheria gani kwako, tunaivunja leo katika jina la Yesu. Tunaivunja leo katika jina la Yesu. Kwa agano jipya livunje kila sheria zote za upotofu katika jina la Yesu. Nisaidie kupea watu high five watano. Mwambie kwamba hizo sheria unazivuka. Tembea, tembea, tembea katika nyumba. Pea watu high five. Mwambie kwamba hizo sheria walikuwekea unazivuka kwa jina la Yesu. Unazivuka kwa jina la Yesu. Unazivuka kwa jina la Yesu. Utaolewa kwa njia nyepesi. Watoto wako watarejea kwa njia nyepesi. Utajenga nyumba kwa njia nyepesi. Utabarikiwa kwa njia nyepesi. Milango ya kazi inafunguka kwa njia nyepesi. Utazaa watoto kwa njia nyepesi. Mama twins unazaa kwa njia nyepesi kwa jina la Yesu. Hautarogana lakini utazaa katika jina la Yesu. Wenye kurogana acha warogane, lakini wewe hautarogana na utapokea desemo kama wao katika jina la Yesu. Sema haleluya.
Pigia makofi Yesu kwa jina la Yesu. Salimia jirani yako, mwambie leo tunaingia kinyume na sheria. Mwambie tena leo tunaingia kinyume na sheria. Neno la Bwana linasema Esta walimwekea sheria, wakasema ya kwamba hakuna yeyote atamuona mfalme kama hajaitwa na mfalme, lazima muwekee fimbo ili aweze kuja. Na Esta akaangalia akasema, hapana, hiyo sheria itafanya kazi kwa wengine, lakini mimi Malkia nina agano na mfalme, nina agano na mfalme, lazima nitajipeleka. Alijipeleka na sheria ikavunjika. Ninatangazia mtu leo, hiyo sheria inavunjika leo, hiyo sheria inavunjika leo, hiyo sheria inavunjika leo katika jina la Yesu. Sheria zitafanya kazi kwa wengine, si kwa maisha ya watakatifu. Sheria zitafanya kazi kwa wengine, si kwa maisha ya wacha Mungu, katika jina la Yesu. Hiyo sheria ivunjike leo. Sema haleluya. Shakarabashandariamando. Nasikia ni kama niwekee mkono kila mtu. Manderebosandaria. Lakini jambo la tatu ambalo tunalipata katika Agano Jipya la Kristo, sema amen. Jambo la tatu ni hili: Agano Jipya linakurudishia vitu ambavyo ulivipoteza. Halakasandarabosa. Agano Jipya lina nguvu na uwezo ya kurudisha vitu ambazo ulivipoteza. Wengine tulipoteza ndoa kwa nguvu ya maagano ya kale, wengine tulipoteza mali kwa nguvu ya maagano ya kale, wengine tulipoteza baraka kwa nguvu ya maagano ya kale, wengine tulipoteza watoto kwa nguvu ya maagano ya kale, wengine tulipoteza uaminifu kwa nguvu ya maagano ya kale, hata wengine tulipoteza kazi kwa nguvu ya maagano ya kale, hata wengine tulifanyiwa upasuaji kwa nguvu ya maagano ya kale. Nimekuja kukwambia leo, Agano Jipya lina uwezo wa kurejesha ndoa iliyovunjika, lina uwezo wa kurejesha mali iliyoibiwa, lina uwezo wa kurejesha kazi iliyoharibika katika jina la Yesu. Sasa ona, katika ile kitabu nimekupea inazungumzia mambo ya Mefibosheti. Biblia inasema ya kwamba Mfalme Daudi alipoingia kwa kiketi ya ufalme akauliza na akasema, ni nani katika nyumba, ni nani ambaye amesalia katika nyumba ya Sauli ili nimtendee mema? Wakati alipatikana Mefibosheti, Biblia inasema ya kwamba akamwambia Siba, mrudishie mali zote zilizokuwa za baba yake, mrudishie mali zote zilizokuwa za baba yake. Angalia, kakiwete kakilema Mefibosheti kakawa tajiri kwa sababu gani? Mali ya baba yake ilirejeshwa na agano, haikurejeshwa na kujitetea kwa Mefibosheti, haikurejea kwa sababu Mefibosheti ameamua makesi. Hapana, acha nikwambie mpendwa, inawezekana kuwa kesi haitakuwa, lakini Bwana atakurejeshea ulichokipoteza katika jina la Yesu. Inawezekana hautashitaki, lakini Bwana atarejesha ulichokipoteza katika jina la Yesu. Na mchana wa leo ninatangaza kwa Agano Jipya, nikurejeshee uchumba uliopoteza katika jina la Yesu, nirejeshe mali zilizopotea katika jina la Yesu. Salimia jirani yako, muulize ulipoteza nini?